Habari zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii unazipata kupitia hapa Zedee Media. Ndio sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Hivyo kama bado hujajiunga na sisi, fanya kitu kimoja tu, gusa maandishi mekundu ambayo yapo chini ya video hii na kisha turn on notification, nikimaanisha kwamba gusa alama ya kengele ambayo itajitokeza baada ya wewe kuweza kusubscribe. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako ili tuweze kuyapitia na tujue maoni yako unasemaje kuhusiana na story ambayo tunaizungumzia. Sasa kitu ambacho kinazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii bado ni kuhusiana na mrembo Zuchu. Tunafahamu kwamba ni mtu ambaye kwa sasa anazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, nikimaanisha kwamba amekuwa ni star mkubwa kwa sasa. Kwa hivyo mara nyingi sana amekuwa akizungumziwa katika mitandao ya kijamii. Sasa kwa siku ya leo, kitu kikubwa sana ambacho amekuwa akizungumzwa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na yeye kuweza kumfollow Esma. Tunafahamu kwamba Esma ni dada wa Diamond na ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akizungumzia vitu vingi kuhusiana na watu ambao wanadate na mzee mzima Diamond, lakini pia mara nyingi amekuwa sio rafiki wa watu ambao Diamond amedate nao, na hata akiwa na urafiki nao mara nyingi huwa urafiki huo haudumu, yani hauchukui muda mrefu, huwa unakufa. Ndo kawaida ya Esma, na mara nyingi sana mwenyewe amekuwa akijiita Yuda, kwa maana kwamba ni mtu ambaye anabadilika sana. Huenda akawa rafiki yako kwa sasa, lakini pia baadaye akageuka kuwa adui yako. Kwa hivyo ni mtu ambaye mwenyewe anajijua kabisa, ndo maana mara nyingi hajiweki karibu sana na mahusiano ya mzee mzima Diamond. Sasa bwana Zuchu ameweza kumfollow Esma katika peji yake ya Instagram, kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja kutaka kufahamu kwamba nini shida, kuna tatizo gani kati ya Esma pamoja na Zuchu mpaka Zuchu kumweza kumfollow Esma katika peji yake ya Instagram. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu Esma huenda kuna kitu ambacho kamfanyia Zuchu na Zuchu hajakipenda, na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba stori kubwa ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikizungumzia ni kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa huenda kwa upande wa Esma labda hajapenda au kuna kitu ambacho amechukizwa nacho, akamfata au akamwataki Zuchu, na mwisho wa siku Zuchu kuweza kumfollow Esma katika peji yake ya Instagram, kitu ambacho kimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba hawa ni mastaa wakubwa ambao kwa sasa wanazidi kufuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii, na hiyo ni kwa sababu wanatoka katika record label kubwa sana ya WCB Wasafi, nikimaanisha Zuchu, lakini pia Esma akiwa ni mwanafamilia wa WCB Wasafi na ni dada wa Diamond. Kwa hivyo ni watu ambao mara nyingi sana wamekuwa wakizungumziwa katika mitandao ya kijamii kwa drama mbalimbali ambazo wamekuwa nazo. Kitu kingine ambacho kimefanya ni kuletea story hii ni baada ya mashabiki wengi kuweza kudhani kwamba hii huenda ikawa ni kiki ambayo Zuchu ameiandaa, kwa sababu hivi karibuni anasema kwamba anaachia nyimbo zake mbili. Nyimbo ya kwanza ikiwa inaitwa Jaro, ambayo hii aliweza kuiperform kule Nigeria ambapo alikuwa anafanya show kule, lakini pia nyimbo ya pili hakuweza kuitambulisha na wala jina halifahamiki. Sasa watu wengi wanadhani kwamba Zuchu kumfollow Esma ni ili wazungumziwe na mwisho wa siku apate kiki na kazi zake ambazo anaziachia ziweze kwenda na vitu kama hizo, kwa sababu mpaka sasa haifahamiki sababu ya Zuchu kuweza kumfollow Esma ni nini, lakini mashabiki wengi wanadhani kwamba ni kwa sababu huenda hivi karibuni anaachia kazi na vitu kama hizo. Kwa hivyo ameamua kuchangamsha watu ili mwisho wa siku wamtazame yeye na vitu kama hizo. Pia tunafahamu kwamba juzi kati Zuchu aliweza kufanya interview na Salama na alizungumza kwamba Wasafi pia wana mtindo wa kuanzisha kiki, na anasema kwamba hii ni kawaida kwa sasa watu kuanzisha kiki ili mwisho wa siku wazungumziwe na waachie kazi zao ziweze kufanya vizuri na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba huenda ikawa ni kiki, ijapokuwa tunamfahamu Esma, labda kuna kitu ambacho kamfanyia Zuchu na mwisho wa siku Zuchu akawa hajapenda kile ambacho Esma ameweza kumfanyia, ndio maana akaweza kumfollow katika peji yake ya Instagram. Sasa nimepitia baadhi ya maoni mengi ambayo mashabiki wameyatoa, na ni kawaida mashabiki kuweza kuzungumza vitu vingi kuhusiana na mastaa ambao kwa upande wao wanawafuatilia. Mwingine hapa anasema kwamba Zuchu amechelewa sana kumfollow Esma kwa sababu Esma ni mtu ambaye yeye ni mnafiki sana, yani ni Yuda, Mara nyingi sana amekuwa akifanya vitu kwa ajili ya ye mwenyewe tu, kujifikiria mwenyewe, na huenda akakunafikia na mwisho wa siku ukagombana na mtu ambaye unampenda. Kwa hivyo shabiki hapa anamaanisha kwamba Zuchu alichelewa sana kuweza kumfollow Esma katika peji yake ya Instagram, kwa maana kwamba wengi wanamfahamu Esma kwa sababu ni mtu ambaye anajiita Yuda, yeye mwenyewe anajijua kabisa kwamba ni mtu ambaye anabadilika badilika. Kwa hivyo shabiki akamwambia Zuchu kwamba ulichelewa kumfollow Esma na vitu kama hizo. Lakini pia shabiki mwingine hapa anasema kwamba familia mzee mzima Diamond haijamkubali Zuchu, ila imemkubali Aaliyah ambaye ni mtangazaji wa Wasafi na kwa sasa pia anaendesha kipindi kizuri sana cha Fresh Weekend pale Wasafi FM. Kwa hivyo huyu shabiki hapa anasema kwamba familia mzee mzima Diamond imemkubali sana Aaliyah kumshinda Zuchu. Kwa hivyo huenda ikawa sababu pia ya Zuchu kukasirika na kuamua kumfollow Esma na vitu kama hizo. Shabiki mwingine hapa anasema kwamba mimi namkubali sana Zuchu, ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia maamuzi yake huwa yanakuwa ni sahihi. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Esma amekuwa ni mtu ambaye mwenyewe anajijua kwamba ni mtu ambaye anabadilika. Kwa hivyo huenda Zuchu pia ameshtuka na kuamua kujiweka mbali kidogo na Esma ili mwisho wa siku asije karibu mambo yake katika mahusiano yake na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba historia ya Esma pamoja na wanawake ambao Diamond alikuwa nao kipindi cha nyuma sio nzuri na hajawahi kuwapenda kihivyo. Na yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba hapendi mahusiano Diamond na watu ambao wanakuwa nao, kwa sababu mara nyingi sana watu ambao wanakuwa na mzee mzima Diamond sio watu ambao wamempenda Diamond, lakini ni watu ambao wamependa kitu ambacho Diamond yeye anacho. Kwa hivyo ndio maana mara nyingi sana Esma hata kuzungumzia mahusiano ya Diamond na watu ambao anao huwa hataki kuzungumzia kabisa, kwa sababu anajijua kabisa kwamba ni mtu ambaye anabadilika. Anaweza kuzungumzia na kumsifia mtu ambaye Diamond anaye, lakini pia baadaye akabadilika na kumwataki mtu huyo. Kwa hivyo ni kitu ambacho mwenyewe anakifahamu. Kwa hivyo mashabiki wengi ambao wametoa maoni yao, wengi wamempongeza Zuchu kuweza kumfollow Esma, lakini pia wengi wanasema kwamba hukupaswa kufanya hivi kwa sababu kama kweli unafanya kazi vizuri na mzee mzima Diamond na mna mahusiano sio kitu kibaya. Kwa hivyo ukimfollow Esma ni kwamba unatangaza bifu au kuna shida ambayo ipo na umeshindwa kuitatua, ndio maana ukaamua kumfollow Esma. Kwa hivyo mashabiki wengi pia hawajapenda kitu ambacho Zuchu amekifanya, lakini pia wapo ambao kwa upande wao wamependa kitu ambacho Zuchu amekifanya, wakisema kwamba alichelewa sana kumfollow Esma kwa sababu ni mtu ambaye anageuka sana. Yaani wengi wanasema kwamba ni mnafiki na vitu kama hizo. Bila shaka mashabiki wengi wanazungumza kile ambacho wao wanakiamini, lakini ukweli wote wanao hawa watu wawili, Esma pamoja na Zuchu. Sababu ni nini ya wao wawili kuweza kufanyiana hivi? Yaani sababu ni nini mpaka Zuchu kuweza kumfollow Esma katika peji yake ya Instagram? Ijapokuwa wengi wanasema kwamba huenda watu kwenye mitandao ya kijamii wakawa wanagombana, warushiana maneno, kila mmoja amemfollow mwenzake, lakini wakawa wanazungumza wakiwa nyumbani live na vitu kama hizo. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba mashabiki wengi huwa wanafuatilia sana kunako mitandao ya kijamii, yani wanakuwa karibu sana na mashabiki zao. Kwa hivyo kama msanii na msanii mwenzake au msanii na mtu maarufu wakizinguana kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wanaamini pia hata maisha ya kawaida huwa wanazinguana. Kwa hivyo ni kitu ambacho mashabiki wengi wameweza kukitolea maoni wakiamini kwamba ni kweli kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Esma. Sasa nikupe nafasi tu ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, comment ile kinomanoma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kufuatilia Zedee Media.